Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ya Hamisa Mobetto bwana akiwa anaimba huu wimbo sijui bwana ulo mchukua mbona anakunyanyasa sijui nini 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 nini. Sasa huu wimbo bwana Hamisa alikuwa akiuimba kwa njonjo na bashasha kweli kweli.
Upate kabisa ndio ulomchukua mwana kunyanyasa.
So unaona hapo Hamisa bwana anaimba huku anacheka kweli kweli.
Hujajua,
Anasema hujajua wewe.
lako la kukosa, la kukosa.
Fungu lako la kukosa wewe. Bwana ulomchukua anakunyanyasa wewe, fungu lako ni la kukosa wewe. Akasema kwamba alikuwa na haja gani ya haya mambo? Anasema kwamba alikuwa hana haja na haya mambo kabisa, ni uswahili. Akasema kwamba ndoa ndo alikwambia hivyo. Kwa sababu kwamba kuzaa na mwanaume sio kwamba atakuoa. Pole Vanessa. Anasema moyo unauma lakini ndo wanaume hao. By the way, kuna mtu hapa amepost hii video anakuja kusema kwamba mfikishieni taarifa ex wa kaka yetu Vanessa. Mfikishieni taarifa ex wa kaka yetu Vanessa, mwanamke aliyezaa na Aziz Ki. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo anasema wengi kwanza kwa ex, kwanza kwa Diamond ndo maana alivolia akasema ipo siku wangu nita waimbia aswa. Yakasema pia kwamba chamba dada umetuheshimisha masingo madha. Yakasema kwamba harusi kubwa sana ise, pesa imeonekana, kapendeza sana. Hapo anaambiwa Zuchu kwamba hapo anaambiwa Zuchu kwamba bwana Zuchu ndo bwana alomchukua mbona anakunyanyasa fungu lako la kukosa, la kukosa. So nadhani huyu hapa ndo amepatia. Kama kweli anamwimbia anaimba kwa watesi wake, manake hapo anamwimbia Zuchu. Vanessa hii message naona haiendani kwake kwa sababu yeye hajamchukua bwana. Hamisa ndo kamchukua. Kwa hiyo Vanessa labda ndo angeimba kwamba bwana ulo mchukua mbona anakunyanyasa, manake angemwimbia Hamisa Mobetto, lakini Hamisa hawezi kumwimbia Vanessa. Hapo manake anamwimbia Zuchu kwamba bwana ulo mchukua mbona anakunyanyasa Diamond. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa Zuchu ndo anaimbiwa kwa sababu kwamba hilo ni dongo la Zuhura kama ulikuwa hujui. Yakasema kwamba mimi nahisi hapo anaimbiwa Zuchu, of course. Yaani hiyo ndo imekaa kabisa. Yakaza kwamba mambo ni ya moto, kwa sababu kwamba Hamisa kanyaga twende, kwa sababu kwamba wanawake bwana kutesa kwa zamu. Sasa hivi zamu yake mwe. Yakasema pia kwamba mwacheni Vanessa jamani, mwacheni Vanessa. Kwa sababu kwamba ndoa nzuri kwa nje ila ndani inawaka moto. Yawe akaja akasema pia kwamba ni aibu mtu mzima kuwa na kitu ndani. Okay. Kwa sababu kwamba furahi mama, enjoy your time. Kila kitu Mungu ndo anayepanga, nawe Mungu ndo kakujalia. Kwa sababu kwamba acheni kukuza mambo jamani, hizo ni taarabu tu zinawekwa kwenye sherehe zote. Yakasema pia kwamba kuna kuwa mke mwenza na mtu kama Hamisa Mobetto ni kujitakia pressure tu. Kwa sababu kwamba wewe sio mbea, haujamuelewa Hamisa kamlenga nani. Hiyo nyimbo haujaielewa, tuliza komwe. Huyu kamaanisha Zuchu, kamchukua Diamond lakini sasa hivi anamnyanyasa, anampiga matukio kila kukicha. Unavyosema kamrenga huyo Vanessa ni uongo. Hayo kwamba ni uongo. Haya, huyo dada kamchukua bwana, bwana gani wa Hamisa Mobetto? Anayemnyanyasa. Sasa hivi labda huyo dada baadaye hii nyimbo na yeye ataitumia kama Hamisa yatamkuta mambo huko kwenye ndoa. Uwe unaelewa kodi, mjinga wewe. Of course, yani hiyo ndio imekaa kwamba bwana hapo Hamisa anamwimbia Zuchu. Kwa sasa kwamba wapendwa mwacheni Zuhura, anasema kwamba hana muda na haya mambo yapo, yeye anasaka pesa tu. Yakasema pia kwamba Zuchu bado ni binti mbichi sana, wala hana matabaka wala haya mambo hayajui. Yakasema kwamba kiukweli wananyanyaswa saa jamani, ni huzuni. Kwa sababu kwamba hii kitu kaona ni ya hii kitu naona ni ya Zuchu na sio ya Vanessa. Yakasema kwamba hapa ni Zuchu jamani. Kwa sababu kwamba Mama Dangote, Esma Platnumz na wengine ndo wanaoimbiwa hiyo taarabu. Sasa hapo kwa Mama Dangote pia ni kasheshe, kwa sababu Mama Dangote ameimbiwa kwenye nini? Bwana gani aliyemchukua ambaye anamnyanyasa? Huyu akaja akasema pia kwamba habari ziwafikia mtaa wa pili, kwa sababu kwamba ngoja tuone maneno yanaumba bwana. Hii taarabu inaitwaje? Waliokusema sana, walikusema sana vibaya. Walikusema sana vibaya ulivyoachwa na Diamond Platnumz, walizani mwanaume pekee mwenye mapenzi ya dhati hautapata tena, kumbe wapo bwana. Yakasa kwamba yani naona hata hajachambwa. Anasema kwamba yani naona hata hajachambwa, mimi ningechamba mpaka basi. Yakasa pia kwamba nyie ndo mnayakuza, hebu mwacheni mtoto wa watu jamani, yuko na maisha yake, ale maisha yake, maisha mwendee. Huyu akaja akasema akasema kwamba mimi naona anawachamba Esma na mama yake. Huyu akaja akasema hapo anamchamba Esma kwa sababu kwamba hata mara moja ukoo wa Diamond, kwamba hata mara moja ukoo wa Diamond bwana au maex. Ana maana gani huyu? Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba sasa sikamchukua bwana au mwenzangu husikii nyimbo nini? Yakaza kwamba kabisa yeye ndo mwizi mkuu. Kwa sababu kwamba sasa anachamba Lulu kwa Lulu, kwani Lulu ana shida gani? Au anasema kwamba na mtu yuko na ndoa yake. Anasema kwamba sio kama yake, kila mtu anaishi maisha yake. Hey, ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba kiatu cha huyo dada bwana aliyezaa na Aziz Ki kinanibana sana, yani mpaka siwezi hata kutembea. Huyu akaja akasema acha kabisa, lazima atakuwa anaumia mno. Kwa sababu kwamba mai wangu wewe acha tu. Kila nikikivaa yani najaribu najiona kinanibana sana, maumivu ni makali. Sukari alia kwamba sukari ili ameandika sijui nini.